Hujambo, hi everyone. Today we learn about time and days vocabulary. Let's get started. 1. Saa, saa, time, hours or clock. 2. Dakika, dakika, minute, minute. 3. Sekunde, sekunde, second. 4. Leo, leo, today, today. 5. Jana, jana, yesterday, yesterday. 6. Kesho, kesho, tomorrow, tomorrow. 7. Jana, yesterday, yesterday. Wiki, wiki, week, week. 8. Mwezi, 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 month. Days of the week, days of the week. Jumatatu, Jumatatu, Monday, Monday. Jumanne, Jumanne, Tuesday. Jumatano, Jumatano, Wednesday, Wednesday. Alhamisi, Alhamisi, Thursday, Thursday. Ijumaa, Ijumaa, Friday, Friday. Jumamosi, Jumamosi, Saturday, Saturday. Jumapili, Jumapili, Sunday, Sunday. Here we learn about simple sentence. Simple sentence in Swahili.
Yes.
Let's go. 1. Saa ngapi sasa? Saa ngapi sasa? What time is it now? What time is it now? 2. Sasa ni saa 3. Sasa ni saa 3. It is 9 o'clock. Leo ni Jumatano. Leo ni Jumatano. Today is Wednesday. Today is Wednesday. Jana ilikuwa Jumanne. Jana ilikuwa Jumanne. Yesterday was Tuesday. Yesterday was Tuesday. Kesho ni Alhamisi. Kesho ni Alhamisi. Tomorrow is Thursday. Tomorrow is Thursday. Wiki hii ina kazi nyingi. Wiki hii ina kazi nyingi. This week I have a lot of work. This week I have a lot of work. Here we have short conversation between Peter and James. Let's get started. Mazungumzo mafupi. Peter: Habari ndugu, sasa ni saa ngapi? Habari ndugu, sasa ni saa ngapi? James: Ni saa 2 kamili. Ni saa 2 kamili. Peter: Asante, asante. Leo ni siku gani? Leo ni siku gani? James: Leo ni Ijumaa. Leo ni Ijumaa. Thank you so much for watching. Don't forget to like this video, share and subscribe to my YouTube channel.